Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Kama unavyoona hapa tuko juu ya mlima ambao unapatikana kwenye hifadhi ambayo inapatikana kwenye wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara, inafahamika kama hifadhi ya Lukwika Lumesule. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaonesha utalii wa ndani ambao unapatikana katika mkoa wa Mtwara. Lakini safari hii sikuja mwenyewe, niko na balozi wa utalii katika mkoa huu wa Mtwara, nafahamika kama Sameer Murji, ambaye tuko naye katika siku hii ya leo kwa ajili ya kuweza kuzungumza machache na kuonesha wanamtwara kwa namna gani amekuwa ni balozi wa kutangaza masuala ya utalii, lakini kwa nini ameamua kuja hapa leo Lukwika Lumesule kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anawatangazia wanamtwara, wana Tanzania na wale ambao wako nje ya nchi kuhusiana na swala zima la utalii ambao unapatikana mkoani Mtwara. Kumbuka kwamba Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akisisitiza watu waweze kutangaza masuala ya utalii, na hii sasa imekuwa ni zamu ya Mtwara kuweza kuwatangazia watu kuhusiana na utalii ambao unapatikana ndani ya Lukwika Lumesule. Kuna vitu gani? Vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya eneo hili ni vivutio gani? Tutakuja kuzungumza na Sameer Murji akizungumza nasi moja kwa moja. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi. Bwana, mambo yanaendaje?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kufika huku si mchezo ndugu.
Pole, nimeona harakati zako ambazo umezifanya.
Hatari sana hapa, miguu yote imechoka. Huu ndio mlima wetu Kilimanjaro mkoa wa Mtwara.
Yeah.
Huu ni hatari, hii ni hatari, hatari sana kaka.
Unatisha. Nikupongeze, umefanikisha kupanda juu ya mlima huu. Hongera sana.
Kabisa, asante sana. Huu mlima si mchezo.
Naona pumzi imekata.
Imekata kaka, bila si uongo, pumzi yangu imekata.
Yeah. Okay, sawa. Bwana Sameer, unazungumziaje harakati ambazo unazifanya kwenye swala zima la kutangaza utalii hapa Mtwara, ikiwa ni pamoja na harakati hizi ambazo unazipitia katika siku ya leo?
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika leo Lukwika. Sijawahi kufika, nilikuwa naona kwenye picha Lukwika jinsi kulivyo, nikasema nikutafute ndugu yangu mzee wa field mwenzangu, tuende tukatengeneze kitu tukajionee Lukwika. Lukwika ni sehemu nzuri ya kuja kutalii na kuleta wageni. Nimekuja kujionea mwenyewe ili niweze kupanga trips, watu waje kufanya camping na vitu mbalimbali, hunting, vitu mbalimbali. Ndio.
Ndani ya Lukwika umeona vitu gani hasa kwa haraka haraka?
Lukwika nimeona wanyama, nimeona tembo, nimeona waterfalls, nimeona swala, nimeona hawa wanaitwa mbuzi mawe. Mlima wanapanda kama wako chini hivi. Hatari sana. Nimefurahi sana. Kweli Mtwara tuna vivutio vya utalii vingi, lakini sisi wana Mtwara inabidi tuwe na hamasa ya kutembelea. Ndio maana kama mimi nimejitolea kwenye sekta ya utalii ili nionyeshe wana Mtwara na Watanzania kiujumla, ili waone Mtwara yetu ilivyokuwa na vivutio vya utalii.
Okay.
Ndio.
Sawa, Visit Mtwara hasa inamaanisha nini? Tumeona kwenye tags nyingi ambazo umekuwa ukiweka hasa Instagram na mitandao mingine ya kijamii, lakini hata nguo zako, t-shirt nyingi zimekuwa na Visit Mtwara. Hii inamaanisha nini?
Visit Mtwara ni kampeni ya kutangaza utalii wa mkoa wa Mtwara. Nilianzisha 2020, lakini nilikuwa inspired zaidi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoanzisha kampeni yake ya Royal Tour. Nilikuwa more motivated, nikasema na mimi kwa nini nisije na kitu changu katika mkoa wangu, nini niwape maarifa yangu niliyokuwa nao, ujuzi wangu katika mambo ya kutengeneza content, mambo ya kutengeneza filamu, mambo ya kurusha drone. Kwa nini mimi nisije kufanya hii kwenye sekta ya utalii ili mkoa wangu kwenye sekta ya utalii uzidi kujulikana? Na nimetengeneza baadhi ya content mbalimbali, na wewe unaweza kupitia Instagram yangu kwenye page yetu ya Visit Mtwara ukajionea content zetu zilivyokuwa na quality, zenye story nzuri, zinavutia, na watu wengi tumepata wageni wengi. Mfano nikwambie, Mtwara sio bahari tu na sio nyangumi. Mtwara tuna tembo, tuna simba, tuna swala, tuna vitu kibao. Inabidi tuendelee kuhamasisha Mtwara, watu waweze kufanya utalii wa ndani, na tutoke hapa tuseme Visit Mtwara kwa nje, Dubai, wa Italia, Ufaransa, Ujerumani, watu waje kwa wingi. Na tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kama umeona Msimbati wamepata wageni wengi sana, zaidi wageni 1000 wamekuja katika huu season ya Nyangumi. Wageni wengi sana wamekuja kuona Nyangumi. Na Mtwara tuna vivutio vingi, sio bahari tu. Tuna hii game reserve ya Lukwika Lumesule mpakani hapo, ukiangalia hapo ni saa Msumbiji.
Msumbiji huko. Yeah.
Yes, tembo wanatoka huko wanakuja huko. Wanyama wana migration, na Lukwika Lumesule ndo kuna tembo wakubwa.
kwa Tanzania nzima. Ndio.
Sawa, tumezoea kuona vijana wakiwa wanafanya vitu ambavyo vinawalipa moja kwa moja papo hapo. Yaani ukifanya kitu naamini kwamba kesho unalipwa ama muda unalipwa. Lakini wewe umekuwa ukitangaza utalii wa Mtwara kwa kutumia gharama zako mwenyewe na hakuna malipo ambayo unayategemea. Kwa mfano kuja huku ni gharama kubwa umetumia kutoka Mtwara mjini mpaka kufika huku ndani ndani.
Kabisa.
Hii ina maana gani kwako?
Hii mimi nikwambie ni passion yangu. Mimi na mapenzi makubwa na mkoa wangu wa Mtwara. Toka nilivyokuwa mdogo nakupenda sana Mtwara. Natamani Mtwara ifike ipige hatua kwenye uchumi, lakini mimi nimechagua kwenye sekta ya utalii kwa sababu sekta ya utalii hakuna mtu yeyote alikuwa anaifuatilia au anaitilia maanani. Lakini mimi nikasema nije na ubunifu wangu nionyeshe watu kama Mtwara tunaweza tukawa na fursa za kiutalii. Na mimi sitegemee malipo yoyote. Mimi ninavyofanya kwa sababu ya Mtwara yangu. Nafanya kwa sababu ya kuonyesha Mtwara yangu. Sitegemei chochote. Mimi nataka watu ione Mtwara yangu ikue, vijana zidi kupata fursa mbalimbali, kuwa matua guide kwenye biashara, utalii, kuleta huku kuna fursa ya magari ya kuleta huku, kufungua kampuni za tours hivyo. Yeah.
Sawa, wazo la kuja hapa Lukwika Lumesule ulilipataje?
Lukwika Lumesule nilikuwa nafanya research. Mimi ni mtu wa kufanya research sana. Hata Msimbati mimi nilikuwa sijui kama kuna nyangumi, lakini nilikuwa nafanya research Mtwara kuna nini, Mtwara kuna nini toka zamani, toka 2018 unafanya research. Nafanya research. Nimekuja kujua Lukwika ni 2020, kuja kufanya Lukwika kasa kwani Mtwara hakuna sehemu ya wanyama, nilikuwa na wazo. Hatuwezi kutengeneza zoo karibu na bahari tukaweka wanyama. Lakini ndivyo search nikajua kama kumbe sisi tuna game reserve. Kuna wanyama, kuna simba, kuna swala, tunaweza tukuja kuona. Ndo wazo langu likuja hapo, nilikuwa nafanya research sana. Mtwara niseme ni kuzuri. Mtwara ni sehemu ya kuinvest. Mtwara tuna fursa nyingi sana. Sisi wana Mtwara inabidi tuzichangamkie fursa zetu. Vijana wa Mtwara wasilale, wasibweteke. Kuna fursa kibao za kwenda kusomea matua guide, kuwa marenja kama ndugu zetu ulivyowaona. Kuna fursa nyingi ya kuwa matua operator kama pale Mikindani, kama kule Msimbati hawana matua operator Mikindani, kama huku Lukwika hakuna mtu zaidi kama mimi nilivyojitolea na wewe kuja huku kuja kuangalia, lakini tungekuwa na mtu anajua anatuelekeza tunapandaje mlima, tunafanyaje, tunafanyaje hivyo.
Ukiwa umevaa t-shirt yako ya Visit Mtwara, alafu uko nje ya Mtwara, pengine nishakuona pia ukiwa Komoro na ukiwa unahamasisha masuala ya utalii Mtwara.
Ndio. Ndio.
Yaani uko Komoro lakini unahamasisha utalii Mtwara. Unakuwa proud kiasi gani?
Nakuwa very proud. Kwanza mimi mtu akiniita Makonde nakuwa very proud. Nafurahi sana. Na hii t-shirt mimi mwenyewe nilikuwa napanga nivae kila siku. Na t-shirt zangu 5. Nivae kila siku visit Mtwara, visit Mtwara, visit Mtwara mpaka ifikie malengo. Kwani yule jamaa anavaa visit Mtwara.
Sawa, tukushukuru sana lakini una kipi cha kumalizia hasa kwenye safari yako hii ya kuitangaza Mtwara? Malengo yako unaona wapi sasa uko mbele tunakoelekea?
Mimi ninachoomba ndani ya mkoa wa Mtwara kwenye sekta ya utalii tunaomba support sana. Tunamshukuru mkuu wa mkoa wetu Patrick Sawala, anatusaidia sana, anatusupport sana na yeye mwenyewe anahamasisha kwenye mambo ya utalii. Na pia nataka nimwombe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakapokuja kufanya next Tanzania The Royal Tour, tunaomba aje kufanya kwenye mkoa wetu wa Kusini, Ruvuma, Lindi, Mtwara na Pwani tuseme. Kuna vivutio vizuri vya utalii vizuri. Na mimi sitoishia hapa kwenye Visit Mtwara. Nikishamaliza Visit Mtwara, nikishaona hii kampeni yetu imefikia level fulani, nitakuja na kitu kingine cha mikoa mitatu ya Kusini, kwamba Lindi, Ruvuma na Mtwara. Tutaiunganisha kiujumla. Lakini safari bado inaendelea, tuishie hapo.
Safari bado inaendelea.
Tuna projects kibao nyingi na nyingi, lakini kikubwa zaidi tunaomba support. Kufika huku ndugu yangu si mchezo.
Tunakwambia Visit Mtwara kutokea hapa juu kabisa ya kilele cha mlima wa ambao unapatikana pale Lumesule mkoani Mtwara. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field pamoja na Sameer Murji, watu wa field.
Watu wa field kabisa, ndo tumeanza, hatulali, ndo tumeanza bado.
Hapo mwanzo.